Habari mtazamaji wa BizTV, jina langu ni Latifa Ali. Tuko na Bwana Frank Mushi, ni wakili wa Mahakama Kuu lakini ni mjasiriamali. Anajishughulisha na nini zaidi, yeye mwenyewe atatujuza. Frank, karibu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Frank Mushi, ni mjasiriamali kama ulivyosema, ni mmiliki pia wa hili shamba ambalo mko hapa, tunaitwa Frank Farms, na sisi tunajishughulisha na ufugaji na kilimo. Kwa bahati mbaya sasa kwa kipindi hiki mmekuja, bustani zetu za mboga mboga hazipo kwa sababu ya kipindi cha mvua tulikuwa tunapisha, lakini sisi tunajishughulisha na ufugaji wa kuku, nguruwe na tulikuwa tunafuga sungura, lakini recently tumeachana na mradi wa sungura. Kwa hiyo sasa hivi tuna kuku na tunafuga kuku hybrid hapa shambani kwetu wanaitwa Tanbro.
Mr. Frank, umesema unajishughulisha na kilimo pamoja na ufugaji.
Ndio.
Una elimu yoyote ya kilimo na ufugaji au ni una elimu gani tofauti na ambavyo unavifanya?
Ya, mimi sijasomea kilimo. Kitaaluma mimi ni mwanasheria, ni wakili wa Mahakama Kuu na nina practice uwakili, lakini kilimo hiki ni sehemu ya retirement plan yangu, labda naweza kusema hivyo, au niseme labda ni sehemu au ni ile kufikiri nje ya box, ni sehemu ya ziada ya kujipatia kipato. Kwa hiyo kitaaluma mimi sijasomea kabisa mambo ya kilimo. Mimi kitaaluma ni wakili kama nilivyosema.
Hii idea ya kufanya kilimo ilikujaje kujaje, ilianzaje? Yaani ulifanya vipi mpaka kuwa na shamba kubwa hivi na ukawa unafanya shughuli za kilimo na ufugaji?
Ni ndoto tu, ni ndoto na mipango. Unajua katika maisha huwezi kuupata utajiri kwa kijana yoyote kwa kuajiriwa, kitu cha kwanza. Cha pili ni kuangalia ni vitu gani unaweza ukavifanya vikakuletea kipato cha ziada. Sasa katika kuangalia kitu gani tunaweza kufanya kwa tukapata kipato cha ziada, nilikuja kuona kwamba sekta yoyote ile inayohusu chakula, haswa kilimo, ni sekta ambayo uwanja wake wa wateja ni mkubwa na pengine uwekezaji wake una uwezo wa kuanza kidogo kidogo ukafika mbali. Kwa hiyo katika kufikiria hayo nikafikia wazo la kusema kwamba sasa naweza nikafanya kilimo. Lakini pia ni interest ambayo nimekuwa nayo toka nikiwa mdogo, kwa sababu nyumbani kwetu tulikuwa, wazazi wangu walikuwa wafugaji. Kwa hiyo na mimi nilidevelop interest kipindi kile. Ninapenda pia wanyama. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kwa nini nimefikia kuwa na shamba kubwa hivi.
Unaweza ukatujuza rasmi wewe kama wewe, ufugaji na kilimo ulianza mwaka gani?
Labda niseme rasmi na sio rasmi. Nilianza kufuga kuku 2013. 2013 nikiwa law school nakumbuka ndio tumeanza kufuga kuku. Nilianza mimi na mdogo wangu anaitwa George. Nilikuwa na mkopo tulipewa law school. Kwa hiyo nilinunua kuku, lakini tulikuwa tunafuga kuku wa kienyeji. Kwa hiyo tulienda ikafika sehemu kulikuwa na changamoto nyingi, kuku kufa na vitu kama hivyo. Na wakati huo pia nilikuwa nafugia nyumbani kwa baba yangu kwenye mabanda ya baba yangu. Ilipofika kipindi fulani George akawa amejitoa kwenye ule mradi kwa sababu ya changamoto zake. Kwa hiyo mimi nikaendelea, nikaja kujifunza mwaka 2015 kwenda 2016 nikawa nimejifunza kuhusu aina tofauti ya kuku, kuacha kuku wa kienyeji. Nikawa nimejifunza kuna kuku wengine kama Saso, Kroiler na kuku wale wa Malawi ambao wote ni chotara. Nikajifunza sifa zao, nikaendelea nao. Mwaka 2017 ndo nikaanza harakati za kuhamia hapa shambani. Tukaanza kutengeneza miundombinu kwanza, kwa maana ya majengo, sehemu ya kukaa, kuchimba visima vya maji. Na mwaka 2019 Juni tukahamisha mradi kutoka Kiluvya ambapo tulikuwa tunafugia tukaja kufugia hapa shamba.
Umesema wewe ni wakili kwa taaluma yako.
Ndio. Ndio.
Unawezaje kujitengea muda kufanya shughuli zako za ufugaji na kilimo huku ukiwa wakili?
Siku zote ni kuwa na timu nzuri, kuwa na timu nzuri. Mimi nina vijana ambao kila kijana anafahamu kazi yake anatakiwa kufanya ni ipi hapa shambani. Kwa hiyo tumeweka utaratibu ambao naweza nikawa mimi niko mahakamani lakini nikawa napokea taarifa ya shamba. Kwa mfano, kila asubuhi mimi hupokea message au simu za vijana wa shamba wakielezea hali ya shamba kwa asubuhi. Kwa maana kwamba wanyama wote wako sawa, kama kuna mnyama ana tatizo, kama kuna mnyama alitakiwa kuchomwa sindano. Mara nyingi sindano zile za magonjwa madogo madogo wanajua namna ya kufanya, kwa hiyo huwa wanafanya wao wenyewe. Alafu pia jioni mara nyingi pia huwa napokea ripoti ya hali ya jioni, yani kwa kutwa nzima, je, kwa jioni wanyama wangapi wako salama, kuku wako salama. Tunaangalia jioni stock yetu kama chakula kipo na kinatosha mpaka lini. Kama tumefanya mauzo kwa siku hiyo, labda mimi sipo, vijana wanafuatilia. Kwa hiyo nina timu nzuri ya hapa shamba ambapo inanifanya niweze kumanage shamba hata kama nikiwa niko mjini. Lakini kuhusu kwenye sheria pia mimi sijaajiriwa popote. Kwa hiyo nafanya kazi za consultation, lakini pia ni wakili wa kujitegemea. So napata muda kiasi fulani. Lakini ratiba yangu pia ni kwamba vyovyote iwavyo, lazima kama niko Dar es Salaam au Pwani, ni lazima siku 3 katika wiki ziwe ni za shamba. Kwa hiyo kama ambavyo ninapanga kwenye diary yangu kwamba leo nina kesi hii, kesho nina kesi hii na kesho nina kesi nyingine, mojawapo ya mahakama yangu nyingine ni hapa shambani. Kwa hiyo lazima kwenye diary napangilia kwamba siku fulani muda fulani naenda shambani. Mfano siku nyingine unaweza kuwa una appointment ya kukutana na watu kuhusu shamba, kwa hiyo unatenga tu muda. Yaani katika masaa 24 ninayopata kwa siku, lazima kuna masaa nayatenga kwa ajili ya mradi wangu. Mimi mradi huu pamoja na kwamba tunasema ni nje ya taaluma, lakini mimi hii sio side job kama wanavyoita. Mimi niko kwenye huu mradi full time. Kwa hiyo huwa muda lazima ni ugawe. 60% ya muda wangu unachukuliwaga na mahakama, 40% hapa. Lakini kuna muda tunaenda 50-50 au kuna muda mradi unanichukua muda mrefu zaidi kuliko ambavyo tunaenda mahakamani.
Umetuambia kwamba ulianza kujifunza aina tofauti tofauti za kuku katika ufugaji.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukatuelezea, kwa sababu tunaona watu wengi wanafuga kuku. Wewe unafuga kuku wa aina gani haswa, na huo utofauti, kwa nini unasema ni tofauti katika ufugaji?
Utofauti katika ufugaji, sisi tumewahi kufuga kuku aina ya Saso. Saso ni kuku fulani wanaita male broiler. Wanazalishwa na kampuni inaitwa Silverland, iko Iringa, ndo wanazalisha sana. Tuliwafuga wale, tumefuga kuku fulani hivi weusi wa Malawi, lakini tumewahi kufuga kuku broiler, I mean, nini, broiler, sorry. Broiler ni kuku ambaye anatokana na aina mbili za kuku. Broiler anatokana na male broiler aliyepandishwa na jike ambaye ni Rhode Island Red. Kwa hiyo Saso ni mzuri sana kwenye nyama. Ni kuku chotara, wote hawa ni chotara, lakini ni mzuri sana kwenye nyama kwa sababu ukuaji wake na uongezekaji wake wa nyama ni mkubwa. Broiler naye ni mzuri kwenye nyama na kwenye kutaga. Kwa hiyo hizi aina mbili tulifuga, na tulifuga pia kienyeji kabisa, wale kuku wa asili. Baada ya kufuga hizi aina zote, tulikuja kugundua kuna aina nyingine ambayo tumeanza mwaka huu mwanzoni, ambao wanaitwa Tandro, wanazalishwa na Interchick kampuni. Tulikuja kugundua sasa utofauti wa hizi aina nyingine. Kwanza tofauti ya kienyeji na hizi aina nyingine. Kienyeji na aina nyingine hizi utofauti wake uko sehemu moja tu, kwenye ile tunaita kwa Kiingereza food conversion rate. Ule uwezo wa kubadilisha chakula kuwa nyama au kubadilisha chakula ili kuleta matokeo. Hawa kuku wengine chotara ambao ni mbegu kubwa au ni hybrid, wana uwezo mkubwa sana wa ukuaji na wana uwezo mkubwa sana wa utagaji. Wakati mfano kuku wa kienyeji kwa mwaka hutaga mpaka mayai 60-70, kwa sababu anatakiwa atage, alalie, alee mtoto, amalize kulea mtoto, arudishe afya yake, aanze tena kutaga.
Huyu mwingine ana uwezo wa kufikisha mayai 270, 250, 260 kwa sababu yeye hana mambo ya kulalia au hybrid wengine. Kwa hiyo kuna utofauti huo kwamba tuna kienyeji ambaye ukuaji wake ni wa shida. Yaani wakati kienyeji mpaka afikishe labda kilo 4 inaweza ikachukua mwaka au mwaka na miezi. Kuku kama Tandro au Broiler au Sasso wana uwezo wa kufikisha kilo 4 ndani ya miezi 5 6, inategemea umewalishaji. Kwa hiyo kuna hiyo area moja kwamba kuna hawa kienyeji ambao utagaji wao ni mdogo, lakini pia ile rate au kasi ya kuongezeka nyama pia ni ndogo. Na tuna hybrid au hizi aina nyingine ambazo utagaji wao ni mzuri na ile rate ya kuongezeka nyama au kutengeneza nyama mwilini ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tuna hizo aina ambazo tumewahi kuzifuga. Sasa hivi hapa shamba specifically tunafuga kuku aina ya Tanbro tu. Hatuna Broiler, hatuna Sasso, hatuna kienyeji, tuna Tanbro peke yake. Na Tanbro kiukweli tumeona soko lake linakuwa kubwa kwa sababu unakuta ni kuku wa miezi miwili lakini ni mkubwa, ana umbo kubwa, anaongezeka kilo haraka, ni mtamu. Yeah, hivi.
Ilikugharimu kiasi gani kuanzisha mradi huu?
Siwezi kusema particularly ilinigharimu kiasi gani, lakini kwenye ujasiriamali step ya kwanza si pesa. Cha kwanza ni mindset. Kwa hiyo nikiulizwa kwanza ilinigharimu kiasi gani, naanza kwanza na mindset. Kwenye ujasiriamali kitu cha kwanza ni vile unavyofikiri. Unavyofikiri inaweza ikakubadilisha kwamba mimi nataka kuanza ujasiriamali. Ukitaka kuanza ujasiriamali kuna steps za kufuata, kuna risk, alafu pia kuna uvumilivu unaotakiwa. Kwa hiyo cha kwanza mimi nilianza kwa kubadilisha mindset yangu kabla ya kuingia kwenye hii miradi, kwamba nataka kuingia kwenye ujasiriamali, na ujasiriamali ni lifestyle kuliko ku make profit. Kwa hiyo sasa tukija kwenye pesa, nadhani pesa ya kwanza nimeanza nayo nilianza kipindi nikichukulia way back 2013. Nadhani ilikuwa 250,000. 250,000 tulinunua kuku wa kienyeji na hivyo ikaenda. Lakini investment ya mpaka sasa hivi hapa shambani naweza kusema ni zaidi ya milioni 100. Investment yote, kuchimba maji, kutengeneza miundombinu na kila kitu ni zaidi ya milioni 100. Lakini hatukuanza na milioni 100. Unaanza step by step. Mfano tulianza na banda la kwanza kabisa hapa shamba, tulitengeneza hivyo, tulinunua tofali 1000. Nikaanza kutengeneza banda taratibu taratibu, ukipata mfuko wa simenti unamletea fundi anatengeneza. Slowly unaenda, alafu unajikuta kwamba umeanza kidogo kidogo, lakini unazidi kukua siku hadi siku. Kwa hiyo pesa ambayo nakumbuka kabisa ya kwanza kuitoa kuanzia step ya kwanza ni 250,000 nadhani ndo tulitoa kwenye kuku wa kwanza kabisa nilionunua. Lakini hizi nyingine zimekuja kidogo kidogo, tunaweka huku, unakopa, unafanya kazi, unaenda, unaingiza pesa hivyo hivyo kidogo kidogo. Lakini mtaji wa kwanza ni mindset.
Kutokana na kazi yako hii, ni changamoto zipi ambazo unapitia katika shughuli zako za ufugaji na kilimo?
Changamoto zipo nyingi, changamoto zipo nyingi. La kwanza tunaweza tukarudi kwenye mtaji. Mtaji unaohitajika unaweza ukaanza kidogo kidogo, alafu inafika sehemu unajikuta kwamba mtaji unaohitajika sasa ni mkubwa. Yaani mfano unaweza ukawa umeanza na sei na kuku 10, ukafuga ikafika sehemu na kuku 1000. Sasa mtaji unaohitajika kwenye kuku 1000 ni mkubwa kuliko ule ulikuwa unahitajika kwenye kuku hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mtaji, na ili kutatua changamoto ya mtaji tunafanya kitu watu wa uchumi wanaita retention of profit. Ukipata faida unarudishia kwenye mtaji hivyo hivyo. Tuna changamoto pia ya vyakula. Vyakula kuna msimu vinapanda bei, tunatumia sana pumba kwa ajili ya kuchanganya na formula zetu. Hasa pumba kwa mfano, pumba kipindi cha nyuma hapo miezi mitatu nyuma tulikuwa tunanunua pumba 16,000, 17,000 gunia la kilo 60.
Lakini leo mfano tumeenda tumenunua pumba tumekuta ni shilingi 22,000 kwa gunia la kilo 60. Kwa hiyo ile price fluctuation ya vyakula au ya vyakula hivi tunavyokuja kununua pamoja na virutubisho vingine au vichanganyio, mfano soya na mashudu, inaweza ikakufanya umeingiza kuku bandani ukiwa na projection ya kwamba nitatengeneza faida ya kiasi fulani. Price ya bidhaa inavyopanda inaanza kula faida yako. Kwa hiyo labda profit margin umejiwekea nitapata labda 30% ya mauzo yote. Kadri bei inavyoongezeka vyakula, ile 30% inaanza kuliwa kidogo kidogo. Sasa hapo ndo unaomba Mungu isiliwe yote. Kwa hiyo tuna shida hiyo. Lakini kingine ni masoko. Kwa kiasi kikubwa sana kwa sasa hivi purchasing power imeshuka. Kwa hiyo ule uwezo wa mtu kununua kuku kwa mfano wengi umeshuka. Wengi wanaona anunue kuku 15,000 ni bora akanunue nyama ya ng'ombe shilingi 6,000 kilo moja. Kwa hiyo ina ile purchasing power ikishuka yoyote ile, ni kwamba hata yale mauzo yanapungua. Tulikuwa na notion mbaya kwamba kipindi cha nyuma kwamba ulaji wa kuku ni anasa. Kwa hiyo siku hizi watu wanakimbilia kwenye broilers na vitu kama hivyo. Japo kwa siku hizi sio sana. Kwa hiyo ili kutatua changamoto ya kushuka ile kwa purchasing power, inabidi wewe utafute namna yoyote ya kulisha kwa kupunguza matumizi yako ili umuuze kuku walau kwa bei ambayo inaweza ikamconvince mteja kwamba pamoja na kwamba sina uwezo wa kununua, lakini kwa bei aliyosema huyu niko tayari. Kwa hiyo unataka ufuge kuku awe bora, nyama iwe na quality ile ile, lakini at least yani utofauti kati ya nyama ambayo wanaipenda wao, mfano nyama ya ng'ombe na hiyo bei ya kuku isiwe na utofauti sana mkubwa. Yani ifike sehemu mtu akitaka kufanya maamuzi nichukue nyama ya ng'ombe au kuku, anaona huu tofauti bora ni ile kuku, sababu after all kuku ni white meat, kwa hiyo ina faida nyingi kulikoni red meat. Kwa hiyo changamoto walau kwa sasa ni hizo.
Wewe kama mfanyabiashara, jicho lako la kwanza ni kuangalia wateja ili uuze bidhaa yako upate faida. Unaweza ukatuelezea unawapata vipi wateja wako au unawezaje kuwafikia?
Kwa sasa hivi sisi tuna advantage moja. Vijana wengi tunaoingia kwenye ufugaji sasa hivi tofauti na baba zetu, sisi tuna advantage moja ya kwamba sisi tuko kwenye social media. Kwa hiyo ni rahisi sana kujitangaza kwa bei rahisi. Ukiweka bando la shilingi 1000 unajitangaza vizuri. Kwa hiyo sisi tuna policy ya kwanza ni kwamba tukipata mteja yoyote tunahakikisha kwamba yule mteja anakuwa balozi wetu kwa anakoenda. Kwa hiyo kama tumepata mfano, umepata oda ya mtu anasema naomba mimi nahitaji kuku lakini walioandaliwa tayari. Kwa hiyo tunafanya dressing ambayo mteja akienda akiona kuku walivyo, afya yao, nyama ilivyo, dressing tulivyoifanya, usafi wa ile nyama na nini, ana uwezo wa kumwambia mtu mwingine. Na sisi tunavyofanya ile dressing na nini, kila kitu tunapiga picha tunaweka kwenye page yetu ya Instagram. Sasa kule ndo tunaanza kupata wateja kwa wingi. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anapitia tu kwenye zile pages na nini, au anatafuta. Siku hizi mtu anaweza akawa anatafuta kitu chochote akatafuta Instagram kama kuna mtu ana hicho kitu. Kwa hiyo tunatumia sana social media kutafuta wateja, lakini pia huwa tunaenda kwenye masoko. Mimi huwa napenda kila mara nikitembea, nikifika sehemu nikikuta wanauza kuku, naenda nawauliza kuku bei gani mnauza. Nikiona wanauza bei ya juu kuliko ile ya kwangu, nawaambia vipi nikikuletea mzigo kwa bei hii hapa ili na wewe upate faida hivyo. Lakini pia huwa sisi tuna kitu kimoja. Mtu anaweza akawa amesikia mtu fulani anahitaji kuku, sawa, au anahitaji wanyama wengine ambao sisi tunafuga shambani. Sisi tunamwambia wewe kama una mtu anahitaji kitu tuambie sisi. Sisi tunampelekea yeye, yani oda anatoa yeye, sisi tunampelekea. Mfano huyo mtu anayetaka kuku wamefikiana, labda anataka kuku kwa shilingi 15,000. Kwa sababu yeye ni mtu wa katikati, sisi tunamfanyia dressing nini, tutamuuzia kuku labda kwa shilingi 13,500, yeye atapata 1,500. Kwa hiyo ile ni moja ya njia ambayo inatufanya pia Watu wengine waone kwamba wanaweza wakafaidika na shamba letu kwa namna hiyo. Hivyo unajikuta tunapata wateja. Lakini pia huwa tunatumia muda mwingi pia kuelimisha watu kuhusu kuku hawa hybrid. Kwa hiyo kadri tunavyoelimisha watu wanaingia kwenye ufugaji, na sisi tunawauzia kuku wa hybrid hawa kama mbegu. Ndo namna ambavyo tunaweza tukapata masoko.
Kuna vijana wengi wasomi ambapo wako wanasubiria ajira na soko la ajira limekuwa gumu. Unawashauri nini au unaweza ukawaeleza ni njia zipi wanaweza wakajiunga kwenye ujasiriamali kama wewe?
Ujasiriamali unahitaji utayari kwanza. Alafu kitu kingine tahadhari ambayo na huwa kabla ya kumwambia mtu kuingia kwenye ujasiriamali huwa namwambia tahadhari. Huku kuna pressure, kuna stress. Stress za huku ni kwamba kama ambavyo unakuwa umeajiriwa, mfano wewe ni mwajiriwa benki. Benki ikiwa na hasara au nini, wao management ndo wanapata hasara, wanapata stress, lakini wewe utakuwa kawaida kwa sababu mshahara wako unaingia. Huku una deal na ndoto yako wewe mwenyewe moja kwa moja. Yaani kama mnyama leo anakufa, hiyo stress inaenda kwako moja kwa moja. Kwa hiyo uzuri wa huku ni kwamba wewe unaitumikia ndoto yako, uitumikii ndoto ya mtu mwingine. Sasa kama una ndoto, ni vibaya sana kusubiri uajiriwe. Ni vibaya sana kusubiri uajiriwe. Siku zote unaweza ukaanza taratibu. Cha kwanza, badilisha mtazamo wako juu ya maisha, badilisha mtazamo wako juu ya biashara, badilisha mtazamo wako juu ya namna ambavyo kipato kinaweza kikakujia. Kama unawaza kwamba mimi kwa sababu nimesoma na idai dunia au vipi, hiyo utakuwa hauko sawa kwenye uwanja huu wa ujasiriamali. Badilisha kwamba pamoja na kwamba nimesoma, lakini degree yangu nimeipata ili inisaidie mimi kufika pale ninapotaka, sio kwamba inifikishe tu ofisini nipigwe AC. Unabadilisha mindset. Stage ya pili, uwanja wa ujasiriamali ni mkubwa. Mnyororo wa thamani wa kilimo ni mkubwa. Wewe sio lazima uje ufuge kama una knowledge. Unaweza mimi nikafuga, wewe ukamdaka kuku ukampeleka sokoni. Sawa, mimi nafuga hapa, unaniambia Frank nahitaji kuku waliokuwa dressed wawe ufanye delivery sehemu fulani. Alafu payment mimi nita deposit. Sawa. Kwa hiyo yeye anakuwa hajafuga. Sawa, yeye anakuwa hajafuga lakini ameingia kwenye ule mnyororo wa thamani. Kwa maana ya kwamba hajafuga, amemchukua huyu kuku kutoka pale ambapo amefaa kwenda kwenye eneo lingine au kumpelekea final consumer. Kwa hiyo yeye achague katika mnyororo mzima huu yeye anaingia wapi. Ukishachagua kwamba mimi naingia labda mimi nitalima labda mboga mboga, au mimi nitafuga kuku, au mimi nitaenda kufuga mbuzi, au mimi nitafuga sungura au wapi. Kingine unachotakiwa kufanya ni kutafuta maarifa. Bila knowledge ya kile ambacho wewe unataka kukifanya utaishia pabaya, kwa sababu kwenye kutafuta maarifa ya kile kitu utajua changamoto zake. Unajua changamoto ni zipi na zimitigate vipi. Imetokea hii, je, nawezaje mimi kumalizana na hii changamoto? Kwa hiyo lazima kwenye kutafuta maarifa ajue riski ni zipi, ajue hizo riski mimi naweza kuondokana nazo, naweza kuondokana nazo vipi. Akishapata hayo maarifa sasa, kwenye hayo maarifa kutamwambia stage nyingine ni kwamba ni njia ipi nipite ili nifike. Nataka kufuga kuku, sasa sina labda mtaji, au inahitaji mtaji kiasi gani? Labda inahitaji mtaji milioni 1 kufuga kuku 400. Mimi nina shilingi ngapi hapa? Na shilingi 200,000. Je, katika mtaji wa milioni 1 kwa 200,000 mimi naweza nikafuga kuku kiasi gani? Unanipata? Kwa hiyo anaanza na kile kidogo alichokuwa nacho, alafu kitampeleka kwenye kile kikubwa anachokitaka. Kikubwa ni kile wazungu wanaita perseverance. Yaani kuna wakati utajisikia kabisa kukata tamaa, yaani na utakuwa una sababu zote za kukata tamaa, lakini kitakacho kuokoa ni kunyanyuka na kuendelea. Kwa hicho ndo ninachomshauri kijana. Kusubiri ajira, ubaya wake ni mmoja.
Unasubiri ajira ambayo hujui nani atatangaza, hujui maana soko la ajira ukija ukiangalia hata takwimu, idadi yani soko la ajira labda idadi ya wahitimu si wako kwenye 100% labda. Soko la ajira lina uwezo wa ku-accommodate watu mpaka 30% ya wanaohitimu wote. Kwa hiyo kuna watu 70%, yani katika watu milioni 1 unaweza ukakuta soko la ajira linaweza lika accommodate au likachukua watu 300,000. Kuna watu 700,000. Kwa hiyo utajikuta kila siku yani ile kusubiri ajira ni mambo ya kichawi, yani unaomba kila siku mtu afukuzwe kazi. Lakini unaweza ukaja huku ukavumilia, japo hii miradi inachukua muda kulipa, lakini unaweza ukavumilia taratibu taratibu hivi. Na kwenye hiki kilimo au ujasiriamali kuna vitu wala havihitaji mtaji mkubwa. Kuna maeneo watu wanakodisha. Hata ukilima mchicha, nenda kafanye research. Demand ya soko la mboga za majani kwa Dar es Salaam, wengi tunalishwa mboga za majani zinatoka Morogoro. Morogoro, Pwani, Ruvu na maeneo mengine. Sasa ni sisi vijana wenyewe kuangalia kwenye eneo zima. Kama unataka kudeal na ile tuseme mkate wa kila siku, lazima uangalie kwenye eneo zima kuna mahitaji yapi sehemu gani. Ukishajua kuna mahitaji yapi sehemu gani, unaangalia sasa wewe unaweza kuliingiaje. Na huwa na sio lazima ukalime. Kama kuna demand ya mchicha sehemu, wewe kuna mtu anaweza akalima. Mimi sina eneo kubwa eka 6. Mfano mtu anafanya yeye ametoka chuo sasa hivi ana mtaji, lakini ana nauli ya kuzunguka mjini. Anaenda anatafuta, anapita Mbezi, Ilala, wapi, anagundua kwamba kuna soko kubwa sana la mboga za majani. Anaweza akaja hapa shamba akaniambia bwana, kuna soko la mboga za majani. Kwa hiyo lima, utanipa mimi, nitaenda kuuza na kuletea pesa. Kwa hiyo wewe utaniuzia kwa bei, mfano fungu la mboga za majani sokoni linauzwa shilingi 300. Yeye hapa shamba anasema mimi naomba niuzie kwa 200. Na kwa sababu mimi hakuna transport element yoyote iko involved, hapa naweza nikalima nampa yeye, anachukua anapeleka, akiuza anarudishia. Ni issue ya uaminifu tu. Na ni kitu ambacho wala hakimuhitaji mtaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni kuangalia wewe unataka ufiti wapi, alafu pia si kwamba lazima uwe na shamba ulime. Kuna watu wanalima, unaweza ukawatumia ukapata final product.
Kuwaeleza watu wakitaka kufahamu zaidi kuhusu Frank Farms, wakufuatilie, wakujue zaidi, labda wakitaka kupata elimu zaidi kama ambavyo wewe umefanya ujasiriamali, unaweza kuwatajia unapatikana wapi kwenye mitandao, uko sehemu gani, na kutaja unapatikana kwa majina yapi.
Yes, si tuna account moja tu Instagram inaitwa frankfarms_tz. Frankfarms_tz. Hiyo Frank ni F ndogo na ile Farms ni F ndogo, alafu zinaungana zote. Frank Farms ni neno moja _tz. Ndio tuna account hiyo hiyo moja ambapo tuna post vitu ambavyo vinapatikana shambani kwetu hivyo. Kingine labda ni namba zetu za simu kwa mtu yoyote anahitaji elimu au anahitaji mbegu. Namba yetu ya simu ni 0717 35 3606. 0717 35 3606 ndio namba ambayo tunapatikana. Shamba letu lipo Kibaha kwa Mfipa, kijiji kinaitwa Viziwaziwa. Ukifika kwa Mfipa mpaka shambani ni kilomita 7.
Mr. Frank Mushi, mmiliki wa Frank Farm, asante kwa muda wako, tumejifunza vingi, umetuelezea vingi na tumepata kujua kwamba mbali na kuwa wewe ni Frank Farms lakini pia ni wakili. Na mtazamaji wa BizTV, huyo ni Mr. Frank Mushi kama alivyotueleza, yeye ni mjasiriamali na ameongea vitu vingi sana. Amewaambia vijana tusisubiri ajira, tunaweza kuingia kwenye ujasiriamali. Lakini kitu ambacho tu nimekichukua kutoka kwake, mitandao ya kijamii inaweza ikatufikisha mahala pazuri. Kama alivyoelezea, wateja wake wengi anawapata kupitia mitandao ya kijamii. Asante, ulikuwa nami Latifa Ali, mpaka siku nyingine.